Asubuhi njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo, tukianza na gazeti la Mtanzania lina habari kubwa inayosema mgomo madereva, Makonda anusurika kupigwa mawe da, polisi wa mkinga asipopolewe yeye, Mbowe wazima mgomo kwa muda, aipa tume ya Pinda siku 7 itoe majibu, mabomu ya rindima tena. Na habari nyingine inasema mafuta ya petroli, dizeli bei juu, mgombea urais Chadema kupatikana Agosti. Na katika gazeti la Majira, siku mbili za mateso, mgomo waisha, mazito yaibuka, Makonda aunda kamati ya kumaliza mgogoro, Chadema yadaiwa kuchochea, nao wajitetea, magari ya serikali Kilimanjaro yafanya biashara, mgomo wa mabasi, NECTA ya waondoa hofu form 4, form 6 yasema hakuna mwanafunzi aliyekosa mitihani. Mkutano wa CUF watikisa Liwale wamfagilia DC. Serikali yaanzisha kurugenzi ya wauguzi na wakunga. Gazeti la Jambo Leo, madereva wasitisha mgomo kwa masharti, watoa siku 7 kutekelezewa madai yao. Mbowe Makonda wafika Ubungo kuokoa jahazi. Na habari nyingine inasema Chadema kumekucha na kamati ya bajeti ya ibana tume ya mipango. Habari nyingine inasema mahakama ya mruhusu Pierre Nkurunziza kugombea uraisi. Gazeti la Habari Leo, mgomo wa mabasi wasitishwa, chereko za shamiri mabasi yakiondoka Ubungo, DC ajitwisha zigo la usuluhishi, madereva waridhia. Na mchakato wa urais Chadema kuanza Julai 20, 200 waliookolewa Boko Haram wakutwa wajawazito. Na habari katika gazeti la Uhuru inasema mgomo basi, Makonda amaliza mgomo wa madereva, shangwe za tawala kituo kikuu Ubungo, Mbowe aachwa kwenye mataa aumbuka. Habari nyingine inasema mabadiliko makubwa viti maalum, na kuna mtandao hatari uporaji ardhi asema Lukuvi, shangwe za tanda Ngeleja akizindua miradi ya maji. Katika gazeti la Nipashe, Chadema yaanza mbio uchaguzi mkuu rasmi, yawataka wanachama kujitokeza kuchukua fomu, wagombea urais kuchujwa Ukawa. Na habari nyingine inasema madereva wasitisha mgomo, mahakama ya mbeba Nkurunziza. Katika gazeti la Tanzania Daima, kizungumkuti, Mbowe abadili upepo, anyang'anywa Mike, Makonda kuongoza mgomo mwingine, serikali ikishindwa leo. Habari nyingine inasema mgombea Chadema kujulikana Agosti 4. Na hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la Tanzania Daima. Katika gazeti la Raia Mwema, kumekucha CCM, wanaotaka urais kujulikana Juni, wakiuka sheria kanuni kukiona mbwembwe sasa marufuku. Habari nyingine inasema waziri sita azuia ufisadi reli ya kati, mzimu wa Shitambala waitesa Chadema. Gazeti la Zanzibar Leo, serikali kuwasaidia waathirika wa masika. Na wafanya fujo 37 mbaroni Dodoma. Mbaruk, uamuzi wa serikali hauhusiani na siasa, ni Zito D kuwa kitivo cha Suza. Katika gazeti la Daily News limebeba habari kubwa inasema chereko za rindima wakati mgomo wa mabasi ukimalizika. JK ateua mawaziri wa mambo ya nje wanne kuangalia hali ya kisiasa Burundi. Makubaliano ya mikataba ya mafuta yaundiwa timu. Gazeti la The Guardian, madereva wasitisha mgomo, waitaka serikali kujibu kuhusu madai yao ifikapo leo saa 4 au warejee katika mgomo. Timu ya JK kwenda Burundi kutathmini hali ya kisiasa nchini humo. Kamati yasema tena hapana kwa makadirio ya bajeti ya Nyalandu. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian lenye habari kubwa inayosema mabingwa wa zamani kuwakabidhi Yanga ubingwa. Soka volleyball zavutia wadau wa utalii. Mainz apanga mkataba mpya kwa Soto baada ya majeraha. Na katika gazeti la Daily News, Azam yanyemelea nafasi ya kuiwakilisha Tanzania bara katika kombe la shirikisho la CAF. Na waamuzi wa Tanzania kuchezesha mechi ya DRC na Gabon. Na shindano la kuogelea la Masters la pongezwa, Dangote ataka kuinunua Arsenal. Gazeti la Zanzibar Leo, Yanga kupewa mwali leo, Azam FC wapania kufuta sherehe Jangwani.
Dr. Shein ateua katibu BTMZ na kati wazindua elimu bila malipo kiaina. Gazeti la Raia Mwema, kumbe Mayweather na Mourinho ni yale yale. Kuangalia gazeti la Tanzania Daima, Yanga vita yenu haituhusu, yataka waachwe huru kuwavaa Azam FC leo, wawaita Simba kuwashangilia, Dkt. Mukangara kuwakabidhi mwari, Ngasa kulamba mkwanja wa Voda. Tumejifunza Tunisia, tunaleta mapinduzi. Waamuzi wa kike Tanzania waula CAF. Gazeti la Nipashe, Yanga tutaifunga Azam FC kunogesha ubingwa, TFF ya ombwa mapro 8 VPL. Na katika gazeti la Uhuru, Yanga Azam kisasi kitaeleweka. Na katika gazeti la Habari Leo ni mastaa wa kimataifa kutua Yanga 2016, yaivaa Azam kunogesha ubingwa, Guardiola kumzuia mfalme wake Messi, Darts wasaka wadhamini kushiriki kimataifa, Arsenal yataka kumaliza vizuri. Gazeti la Jambo Leo, Yanga kusherehekea ubingwa na Simba leo, yaivaa Azam FC, Msimbazi waiombea ushindi, Pacquiao aliporwa ushindi, Dangote bado apania kuinunua Arsenal. Gazeti la Majira upande wa michezo, mabingwa Yanga Sports Club kukabidhiwa kombe lao, hatusajili mchezaji yoyote Simba asema Muro, na Van Persie aamua kunena. Gazeti la Mtanzania, wote kuishangilia Yanga Taifa leo kubeba mwali, Azam kuvalishwa medali wakishinda, Simba wajipanga kuwashangilia watani wao. Habari nyingine anasema Simba Sports Club yashusha kifaa cha Ujerumani. Gazeti la michezo la Championi lina habari kubwa inayosema huku akipambana Tunisia, mchezaji Yanga aibiwa gari da. Yanga hatumbebi mtu. Na habari nyingine anasema mgana mpya wa Simba noma sana. Azam, Simba na Yanga mamilionea waliomwaga mamilioni. Gazeti hilo la Championi ukurasa wa nyuma habari kubwa anasema Fabregas, Mourinho ni bora kuliko Wenger. Dangote asisitiza kuinunua Arsenal na Tevez aituliza Madrid. Ligi ya mabingwa Ulaya nusu fainali leo Jumatano, Barcelona vs Bayern Munich. Gazeti la Dimba, Yanga yaagiza silaha tano hatari. Pluijm asuka kikosi cha kimataifa kufanya makubwa CAF mwakani. Habari nyingine inasema Simba yashusha wa Nigeria wawili, Tevez aizamisha Madrid. Simba wote wahamia Yanga, wamuomba Tambwe aiue Azam FC. Mourinho ampigia saluti Ferguson. Na habari katika picha hapa inasema UEFA Champions League, Barca Bayern leo Jumatano muda saa 3:45. Bilionea Mwafrika kuinunua Arsenal. Gazeti hilo la Dimba ukurasa wa nyuma, Noma, Tevez aizamisha Madrid. Mourinho ampigia saluti Ferguson. Wazee wa kubeti walalamikiwa kupanga ushindi wa Mayweather. Bilionea Mwafrika kuinunua Arsenal. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo.